BREAKINGNEWS, wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo kwa tafrani kubwa ambayo ilikuwa haieleweki kuhusiana na eneo lao la golikipa mara baada ya Ayoub Lakred tunamzungumzia kuweza kupata majeraha na taarifa kutoka atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi fulani. Lakini pia sakata ambalo bado halieleweki ni kuhusiana na Aishi Salim Manula kuweza mstakabali wake pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba bado haujajulikana hadi sasa hivi na hakuwa sehemu ya kikosi cha Msimbazi huko pre-season Ismailia Misri rasmi mara baada ya tetesi kuweza kutoka Simba watahitaji kuleta golikipa mpya na taarifa imetoka rasmi. Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumsajili mchezaji kumtambulisha rasmi Moussa Camara ambaye amezaliwa Novemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25. Golikipa huyu kutoka Horoya and the Guinea National Team na timu ya taifa ya Guinea rasmi sasa ni golikipa mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, ametambulishwa rasmi. Kwa hiyo haijulikani sasa itakuwaje kwa Ayoub Lakred kama atapewa mkono wa kwaheri au bado ataendelea kusalia viunga vya Msimbazi ili aendelee kuwepo hapo mahali hapo kunako viunga vya Msimbazi mara baada ya kupatiwa matibabu na kurejea katika utimamu wake, bado haijajulikana wala kuwa wazi kwa upande huo. Mambo yako hivyo, lakini pia Simba wamemtambulisha huyu Moussa Camara, ataungana na magolikipa wengine kama Ali Salim pamoja na Hussein Abeli kuweza kutumikia Simba kunako msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kwa mengine mapya ambayo yatajitokeza tutajua kwa upande huo.